Nimekuja kusikiliza malalamiko yako.
Okay. Nina jambo nahitaji kuzungumza na wewe. Jambo ambalo mimi limenishangaza. Jambo ambalo sijawahi kuliona katika nchi yangu. Jambo ambalo tangia nizaliwe sijawahi kulishuhudia katika macho yangu. Nimekuja kulishuhudia sasa hivi. Hivi mwanamke kama wewe unaweza vipi kuthubutu kumwoa mwanaume? Na sio wewe tu. Wanawake wawili mnaweza vipi kumwoa mwanaume mmoja?
Wewe hapo fuata mambo yako ambayo yanakuhusu. Kupendeza kama hivyo na kukaa mezani kunywa kinywaji cha baridi, hayo ndio yanayokufaa wewe. Mapenzi ni upofu. Kila mtu anapenda sehemu ambapo anaona ni sahihi kwenye maisha yake. Na kingine, hayo wewe hayakuhusu. Fuata hayo yanayokuhusu wewe na maisha yako ambayo yanakuzunguka, ndio vitu ambavyo unatakiwa kuvifuatilia. Na kingine, maisha ya kakako ni jukumu letu. Kwa hiyo ukiona huna cha kuzungumza siku nyingine, na ukitaka kuniita mimi kuzungumza na mimi, zungumzia kuhusu masuala ya business. Okay? Acha kuzungumzia vitu usivyovijua.
Lazima nizungumzie kwa sababu yule ni brother.
Endelea kumfuatilia. Fuatilia mambo ya business yanayokuhusu kijana. Shana na mimi.
Hapa kuna sababu ya kuzungumza na brother. Lazima niongee naye. Nini ambacho kimempata? Haiwezekani wanawake wawili wamuoe brother. Anaishi nao vipi? Ameruhusu vipi? Pamoja na yote kuna kitu ambacho kimenileta hapa.
Kitu gani tena? Mambo ya kuombaomba hela nishakwambia. Ukiwa na shida hela sio lazima uje hapa. Mimi unanipigia tu simu moja na kutumia hela unapata. Ama kuna kingine?
Usilolijua ni kama usikuagiza. Brother, wewe ni brother wangu, si ndio? Wewe ni mkubwa wangu. Lakini mambo yanayoendelea kwako ni kama sio brother. Hivi brother, pamoja wewe na utu uzima wako wote unashindwa kuelewa jinsi ya kuweza kupangilia maisha yako na kuweza kuyaendesha kijasiri na kiwanaume. Brother, umefikia hatua mbaya. Umefikia hatua ambayo sio. Brother, wewe pamoja na wanaume wako, badala ya kusimama kama gentleman, badala ya kusimama katika wanaume, leo wewe unaolewa na mwanaume na mwanamke. Unaolewa na wanawake, tena wanawake wawili. Wanawake wanakupelekesha pelekesha tu, wanakuendesha endesha hawa wanawake tu kisa tu weupe. Na katika nchi hii ya Tanzania, nchi yetu, utaratibu huo hauna, maadili hayo hayajawahi kuwepo. Na katika kabila yetu hayajawahi kuwepo. Bro, unaidhalilisha, unadhalilisha familia yetu, unadhalilisha kabila yetu, unadhalilisha nchi yetu. Why?
Wewe, nikuulize swali. Pombe gani unakunywa? Ama unatumia kilevi gani?
Nikuulize wewe.
Ninapozungumza mimi sitaki uweze kunijibu kama mtu huko mtaani. Mimi si ni kaka yako. Nimekuuliza unatumia kinywaji gani ama unatumia kilevi gani? Kwa sababu unaona unachokizungumza hapa ni mfano wa mtu aliyekwisha lewa tayari. Yaani wewe kipele wakuja leo kunishauri mimi kaka yako. Una elimu gani? Una uelewa gani wa maisha wa kuja kunishauri mimi? Hii ni ndoa yangu dogo, sawa? Mimi nimeamua kuolewa na hawa wanawake kwa sababu ni 50 kwa 50 sasa hivi. Sisi 50 kwa 50.
Wanawake wana haki ya kuoa wanaume na wanaume tuna haki ya kuoa wanawake. Na kwa taarifa yako, unapendeza, unavaa, unang'ara kwa sababu ya shemeji zako. Kwa nataka niachane nao. We bwege wewe. We bwege wewe, si ndio? Sahau hilo dogo. Hii ni ndoa yangu, sio ndoa yako. Ukikua, ukitafuta mwanamke unayempenda, oa. Na ikiwezekana pesa ambazo wananipa hawa wanawake ndizo zinazotumika katika harusi yako. Inawezekana kabisa. Tena kwa 100%. Na acha kucheka, acha kucheka, nitakuzibua. Sawa? Nitakuzibua kama unaendelea kuongea ujinga wako huo. Inuka, rudi nyumbani. Sawa, kwa sababu wake zangu wakikija hapa, wakikuta wazungumza ufala na ujinga unaozungumza hapa, wataweza kuniacha mimi. Mimi sitaki kuachika, sawa? Wamenioa na wapenda.
Sikia. Hiyo ndo akili ya mtu aliyekamatwa. Ila utanikumbuka.
Dogo, nimekwambia inuka, sitaki maneno, ondoka.
Hiyo ndo akili ya kuendeshwa.
Nimekwambia toka, sitaki kukusikia. Pumbavu wewe.
Sawa. Mimi naondoka. Hili ni game.
Sio kama mimi naondoka, uinuka, uondoke. Ukitaka pesa nipigie simu nitakutumia. Acha ujinga wako. Nishauri vitu vingine lakini si vitu vya familia yangu.
Okay my brother. Ila mimi najua hiyo ni limbwata. Nimeshalipata.
Mdogo wangu, ni kama nilimbwata, wamenipa hawa wanawake waendelee kulijazilizia kwa sababu limbwata lao ni tamu. Nitawapenda leo, kesho, kesho kutwa mpaka milele.
Hiyo ndo akili ya waliopewa limbwata.
Pumbavu, nitakupiga wewe.
Na umekwisha. Ninakwambia umekwisha.
Toka, toka, toka.
Unajua nini mume wangu? Upendo unaompenda Rose na unavyonipenda mimi ni tofauti kabisa. Yaani moyo wangu na fikra zangu zinanituma kabisa kama unampenda sana Rose kuliko mimi.
Unajua kitu ambacho sikipendi ni wewe kujaribu kutofautisha mapenzi. Tambua kitu kimoja, wewe nakupenda na yeye nampenda pia, na hakuna kitu kibaya katika maisha ya kwako wewe, hata katika maisha ya mahusiano, kama kusikiliza maneno ya watu. Katika mahusiano inabidi ujisikilize wewe, watu wanafuata. Na kwa nini upende kujilinganisha? Mimi nakupenda. Sasa mke wangu, nakupenda.
Ni kweli nalijua hilo, lakini mimi nakupenda sana kwa sababu nahisi wewe mwenyewe unatambua, lakini mapenzi unaomuonyesha yule na upendo unaompenda yule ni tofauti na mimi.
Tatizo lako Namlat, Yaani wewe unapenda sana kutofautisha mahusiano. Sawa. Kwa sababu mimi nakupenda 50% na yule nampenda 50%. Nikijumlisha wote mnapata 100. Kikweli hakuna mwanamke ambaye anampenda zaidi ya hapo, zaidi yenu nyinyi. Na kingine, unataka wewe nikupende 70%, yeye atajisikiaje? Si atajisikia vibaya? Usiwe na mawazo haya, nakupenda. Tabasamu basi.
Sawa.
Umeridhika. Sasa mimi hapa nataka nitoke. Ah, sweetheart.
Yes. Wow. Wow, Namlat. Okay. Nimekusurprise.
Umemuona wewe? Tabia zake haziishi, ni zile zile.
No.
Ah, yeah. Zawadi gani?
Surprise.
Asante sana mpenzi wangu. Lakini swali langu ni moja. Ni kwa nini umeamua uniletee zawadi hizi?
Kwa sababu.
Okay. Okay, inamaanisha moja ni kwa ajili ya rafiki yako na lingine ni kwa ajili ya kwako. Kwa hiyo 50 kwa 50 100. Una akili sana.
Inabidi kupende sote.
Ndio wapenda leo, kesho mpaka milele.
I'm serious.
Yeah. So unajua umechoka sana.
Yes.
Kwa naomba ukavue nguo kisha ukaoge.
Oh.
Lakini kwa siku hii ya leo naomba nikakuvue nguo mimi mwenyewe, pia nikakuogeshe mimi mwenyewe. Sawa?
Serious?
Serious.
Okay.
Baby, tunakuja mara moja.
Namlat.
Twende.
Okay, poa, bye.
Bye. Mimi sikubali. Mimi najua anatupenda wote. Tena 100% mimi najua. Wewe tu hisia zako zinakudanganya. Amini hilo. Ila ukweli ndio huo.
Rosie, mimi nataka nikwambie ukweli. Mawazo yangu, fikra zangu, akili yangu na moyo wangu unavyonituma, Abu anakupenda wewe kuliko mimi. Abu kutuambia anatupenda wote, anazuga. Lakini 1% moyo wake upo kwako. Na kama hauamini, nenda kamjaribu. Alafu utaona. Utakuja kunipa majibu.
Tumjaribu tena?
Yaani unatakiwa wewe uende ukamjaribu Abu.
Yaani nikamchallenge? Hapana bana. Nimlat, achana na fikra ambazo zinaweza zikatuharibia maisha yetu. Tumeitengeneza sana, tumetengeneza kwa muda mrefu sana historia ya maisha yetu. Kwa hiyo hatuwezi kuja kuivunja kwa kitu kidogo sana. Nimlat, sisi sio marafiki tu. Sisi sio wa kuolewa na mwanaume mmoja ikawa tatizo. Mimi wewe ni ndugu yangu.
Lakini uhakika kamili ni kwenda kumchallenge Abu. Abu ndio atakayetoa majibu yaliyokuwa kamili kuliko mimi na wewe kubishana. Na ukienda utakuja kuniambia.
Ila ngoja nifanye challenge.
Nenda.
Si umenipa wazo?
Nimekupa wazo. Wewe nenda.
Lakini hautachukia.
Sasa kwa nini nichukie? Mimi nimekuagiza wewe nenda ili ujue kati ya haya maneno ninayozungumza na maneno atakayokuambia Abu.
Okay.
Lipi lenye ukweli?
Okay, hamna shida. Ngoja mimi nifanye hiyo challenge.
Poa.
Sawa.
Okay, baadaye.
Nikwambie kitu?
Niambie.
Haya maisha yako ambayo unaleta sio mazuri. Nimlat yupo analalamika, anasema wewe unanipenda mimi kuliko yeye. Na hiki kinakuwa sio kitu kizuri. Kwa sababu gani? Ulisema kwamba utatupenda wote 50% kwa 50%. Lakini sasa hivi mambo yamebadilika, mambo yanaenda ndivyo sivyo. Nimlat mimi ananihisi vibaya. Na mimi na Nimlat tukigombana, jua kabisa wewe hauna kitu. Na Hakutakuwa kuna kitu chochote kinachoendelea kati yetu mimi na wewe. Wewe utasemaje unanipenda mimi kuliko yeye? Na kati kila mtu inabidi apate upendo ambao uko sawa. Na kwa nini unafanya hivyo? Na kati unajua kabisa Nimrat na mimi ni marafiki. Tena ni marafiki wakubwa sana. Mbali na marafiki, mimi na Nimrat ni mtu na mke mwenzie.
Lakini Rose, unataka kutambua ukweli wangu. Kwa sababu siendelei, kwa sababu sioni kama kuna faida kuendelea kuishi katika uongo. Mimi ni mwanaume, nina haki ya kupenda. Si kwamba wanaume tumeumbiwa mioyo ya tamaa kila wakati. Hata kama tutamani wanawake 1000, lakini bado kuna mwanamke mmoja ambaye tunataka tumpende. Na katika maisha yangu nimekuchagua wewe. Wewe ndo mwanamke ambaye nakupenda. Mimi Nimrat simpendi hata kidogo. Kikweli mama, wewe umeniteka. Wewe umeukonga moyo wangu. Eti nikisema sikupendi, haki ya nani? Nitakuwa najidanganya mwenyewe. Nitakuwa naidanganya akili zangu. Nakupenda sana. Nahitaji uwe na mimi wakati wote. Sijali kitu gani ambacho kitatokea, hata Nimrat akijua kwamba mimi simpendi. Sichojali matokeo yake. Ninachojali matokeo ya kwangu mimi na wewe. Nahitaji mapenzi yetu yadumu. Nahitaji mapenzi yetu yawe imara. Na ndio maana nakwambia ukweli. Kwa hiyo mimi sijakosea kukupenda. Nakupenda.
Hivi unakichaa wewe? Unachokizungumza unakisikia kweli? Mimi na Nimrat ni mtu na mke mwenzie. Huwezi ukaniambia unanipenda mimi kuliko Nimrat. Nimrat sio mke mwenzangu, ni rafiki yangu na ndugu yangu. Huwezi ukaniambia kitu kama hicho mimi. Kamwe haiwezekani.
Lakini unatakiwa unielewe Rose, kwamba mimi nakupenda. Mimi nimeamua kuzungumza ukweli wa moyo wangu kwa sababu nakuhitaji.
No.
Wewe ni mwanamke wangu. Kwa sababu mama, unajua mapenzi, unajua mahaba zaidi ya Nimrat. Unajua kuukonga nafsi yangu, unajua kukonga moyo wangu zaidi ya Nimrat. Wewe ni kila kitu katika maisha yangu. Eti nikisema sikupendi nitakuwa najidanganya mwenyewe, nitakuwa najihukumu mwenyewe. Na mimi niko tayari hata kufa kwa ajili yako. Kwa sababu mama, wewe ndio unanijulia. Wewe ndio unayapatia mapenzi kwangu mama. Yule hajui chochote. Nakwambia ukweli wa moyo wangu. Kwa nini kudanganye?
No.
Tafadhali, nakupenda. Nakupenda Rose.
Basi malizana naye.
Abu mume wangu, kumbe nilikuwa nikipoteza upendo wangu kwako. Nilikuwa nikipoteza matumaini yangu kwako. Upendo wote niliokuwa nikikupatia, lakini kumbe nilikuwa najisumbua, lakini kumbe nilikuwa najihangaisha tu.
Asante kwa kuniumiza. Asante, nashukuru. Hauna cha kuniambia? Hauna hata kidogo cha kuniambia? Sawa. Mume wangu, utachagua mawili. Nife mimi au yule, au tufe wote wawili. Sina mengi. Asante kwa hilo. Nashukuru kwa kuniumiza moyo wangu. Asante Abuu.
Sasa hapa mimi mnanichanganya mimi. Mbona mnanichanganya nyie? Eh? Mbona mnanichanganya nyie wanawake? Yaani jamani, hata mimi pia nina haki ya kuwapenda. Nina haki ya kumpenda ninayempenda.